Mwaga wino akisaini mkataba mpya kuendelea kusalia Chamazi hadi 2026 bila shaka. Chilambo, naona tabasamu lako linaakisi kile ambacho Azam wamekubali ambacho unakifanya na wakaamua uendelee kusalia Chamazi. Ukiwa na furaha hiyo, tuelezee pia hali ya kwako na wenzako kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Asante. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha salama katika mkoa huu wa Mwanza. Pia kwa upande wangu na furaha kubwa sana kuongeza mkataba katika timu yangu. Nashukuru pia kwa kuweza kuniamini na kuweza kusalia katika timu yangu katika misimu mingine. Pili, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunajua ni mchezo mgumu sana na mchezo wa kesho hauhitaji pointi tatu. Mchezo wa kesho unamhitaji mtu mmoja kwa ajili ya kwenda fainali. Kwa sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa mechi ya kesho na walimu wameshafanya mambo yao. Kwa sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri na tunajua ugumu wa mechi ya kesho. Coast ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri ambao pia wana experience. Kwa hiyo naamini mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu, lakini sisi kama wachezaji kwa upande wetu tumejiandaa vizuri na tunaamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akituamsha salama kesho tutafanikisha.
Naam, Chilambo, mmecheza na Coast Chamazi mwaka huu, lakini mmewaona walipokuja kucheza na wananchi namna ambavyo wanacheza. Hebu tuambie kidogo Coast unavyoiona ni mpinzani wa aina gani na anaenda kuwapa ugumu wa aina gani kwenye mchezo huu?
Coast ni timu nzuri, yani tulivyoanza nao kucheza kipindi msimu unaanza pale kwao Tanga ni tofauti na mechi ambayo walikuja kucheza Chamazi. Ni timu ambayo imekuwa na muunganiko mzuri sasa hivi, ni inatoa challenge kubwa sana katika timu zingine. Kwa hiyo naamini ni timu ambayo na wao pia wamejipanga na wanaujua umuhimu wa mechi ya kesho. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa kesho na tunaheshimu Coast. Kwa hiyo naamini mchezo wa kesho utakuwa mgumu na utakuwa mzuri pia.
Naam, huyo ni Nathaniel Chilambo, yeye akizungumza kile ambacho wao wanachokuelekea kwenye mchezo wa kesho. Nitoe fursa ya maswali mawili kwa waandishi wa habari ambao wamejumuika nasi hapa hii leo. Kama kuna ambacho wanataka kuuliza, tukuja hapa atajitambulisha na kuuliza swali kwa Chilambo kabla ya kwenda kumalizia mkutano huu wa waandishi wa habari kuelekea mechi ya kwanza ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Tumkaribishe bwana kwanza ambaye hajapata fursa. Bwana, geuka utazame kamera ile pale, utuambie majina yako na swali lako.
Kwa jina naitwa Geoffrey Edward. Bwana Nathanael, mnaenda kucheza mechi na Coast, timu ambayo ni nzuri kwenye upande wa backline na inajilinda vizuri. Unadhani kuna ugumu kiasi gani kucheza na timu ya aina hiyo?
Ni kweli ina backline nzuri, inafanya kazi yao vizuri, lakini sisi kama wachezaji kama nilivyosema mwanzo tunajua umuhimu wa mechi ya kesho na walimu nao pia wanajua. Kwa hiyo yote kwa yote sisi tunasema tunamwachia Mwenyezi Mungu, kesho atuweze kutuamsha salama, na katika mchezo wa kesho tunaamini inshallah sisi tutapata matokeo.
Sawa, karibu. Kama kuna swali nyingine, wakumbushe tena watu jina lako, inawezekana kuna watazamaji hapa pia.
Okay, naitwa Geoffrey Kubeto. Swali langu kwa Nathaniel Chilambo. Msimu huu Azam ameshiriki mashindano karibia matatu. Mashindano ya kimataifa, Premier League, lakini pia mashindano ya Muungano na sasa hivi mko kwenye CRDB Federation Cup. Katika mashindano yote ambayo umeshiriki ukitoa CRDB, mmeambulia patupu kwa lugha rahisi. Vipi, hii inapeleka hali gani kwa upande wenu wachezaji kuelekea mchezo wa kesho ili kuhakikisha pengine huko hamtoki patupu kama ambavyo mmetoka kwenye mashindano yaliyopita?
Kweli tumeshiriki mashindano ambayo yamepita na hatukufanya vizuri sana. Kwa hiyo na sisi kama wachezaji na technical staff na benchi lote kiujumla tunaamini umuhimu wa mechi ya kesho, na sisi tumejipanga katika kombe hili na sisi tuweze kufanya vizuri zaidi na kuweza kupata ubingwa katika kombe hili la Azam.
Sawa, kama kuna swali la nyongeza kabla sijaruhusu Azam FC nao waweze kuendelea na maandalizi. Muda huu naona hakuna swali la nyongeza, kwa hiyo niwashukuru kwenye hali gani kisaikolojia, kimwili kuweza kuvuka mtihani huu.
Ya, shukrani. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai siku ya leo. Lakini pili, kumshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutusafirisha salama kutoka Geita mpaka kufika jijini Mwanza.
Nitangulie kuwatoa hofu mashabiki wa Coastal Union na pia kuwatoa hofu walimu wangu pamoja na benchi lake kwamba sisi kama wachezaji physically na mentally tuko sawa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Lakini pia hatuna kitu kikubwa sana ambacho tunaweza tukakizungumza kwa utofauti, lakini kikubwa ambacho tunaweza kusema ni kwamba the history has to be repeated, ikiwa na maana kwamba mchezo wa kesho tunatambua kwamba ni mchezo mgumu kwetu sisi. Tunawaheshimu Azam FC, ni timu nzuri, timu bora, lakini sisi kama Coastal Union wana Mangush tupo tayari kwa mchezo wa kesho na tupo tayari kupata matokeo mazuri ili kuweza kusonga mbele.
Mshiga amekazia neno hapo Coastal Union wana Mangush. Hii ni kuonyesha kweli wako vizuri kisaikolojia. Lakini tumeona mechi mbili ambazo mmecheza na Azam FC kwenye ligi msimu huu zimekuwa ni mechi ngumu. Mechi moja tu ambayo mmepoteza pale Tanga, lakini Chamazi Azam walilazimika kutoka nyuma kuweza kusawazisha. Sasa mnakutana Mwanza, mchezo ambao sio wa pointi, ni mmoja ndio ambaye anapaswa kusonga mbele. Mnadhani tahadhari gani mnapaswa kuchukua ama mnapaswa kuingia na nguvu gani kuweza kupata matokeo aidha ndani ya dakika 90 au kwenye mikwaju ya penalty?
Shukrani kwa swali zuri. Kikubwa sitaweza kuzungumzia ni kitu gani tutaenda kufanya katika mchezo wa kesho, lakini walimu wetu pamoja na benchi la ufundi wameweza kusimamia yote na wamerudi kwetu sisi kama wachezaji. Wameweza kuangalia kile tulichokifanya katika michezo miwili iliyopita sisi dhidi ya Azam FC. Kwa hivyo basi niwahakikishie kwamba kwa mchezo wa kesho watarajie vitu vingi vipya na mambo mengi makubwa kutoka kwetu.
Sawa, huyo ni mwakilishi kwa upande wa wachezaji Jackson Shiga, yeye akizungumza hicho ambacho amekizungumza. Lakini muda huu tutoe fursa tena ya maswali mawili kutoka kwa waandishi wa habari ambao wako hapa. Kama kuna mwenye swali anaweza akasogea hapa akajitambulisha na kuweza kuuliza swali kwa Jackson Shiga kabla sijawaruhusu Coastal Union waondoke hapa, tuweze kuwasikiliza pia Azam FC. Na kwa kimya ambacho nakiona, bila shaka hakuna swali lolote. Mimi ni washukuru kocha David Ouma, lakini Jackson Shiga ni washukuru sana na niwatakie mchezo mwema.